Tia nia kuja kwangu mimi, tayari taarifa zako zinakuwa zimeshafika, wala usipate tabu ya wewe kujieleza. Taarifa zako zote ninazo. Wewe jana mumeo amekupa talaka, umeachika. Na yote haya yanafanywa mumeo sio katoa talaka kwa yeye kupenda. Ametoa talaka baada ya kutengenezwa madawa, hajielewi. Haya yote yanafanywa na mjengezi mwenzio pamoja na dada yake. Bado hapo nyumba yenu ile wanataka waichukue wao. Kikulacho kinguoni mwako. Nyinyi mmechelewa, wenzenu wamekutangulieni, wameenda kwa mganga na ndo mchafuko wote wa bahari hii, wamekurogeni vibaya. Mko ndani ya dimbwi la katikati ya uchawi. Natakiwa ifanyike kazi kubwa sana hapa kuondoa tatizo hili.
Hey, jamani, hawa binadamu mimi hawana hata wema, licha ya kuwafadhili kote kukaa kwenye nyumba yangu, lakini leo hii kweli yani wakunifanyia mimi mambo kama haya. Hey.
Husuda haina sababu. Mtu anapoamua kufanya husuda, dhamira yake ni roho mbaya, na ndio maana hata nyumba yenu nataka waichukue wao, tamaa. Na bado unaishi na vitu ambavyo wewe huelewi kama una vitu vya hatari mwilini kwako. Kwa taarifa yako, hapo ulipo wewe wameshakuchanja chale mbili na ziko sehemu za siri, na usiku wanakutoa wewe. Wewe unaona umelala kitandani ndani ya nyumba, lakini wanakuja wanakutoa, unakwenda kuanga nao, huna habari.
Mganga, nisaidie mganga, niko chini ya miguu yako. Mimi hata sijui hata nifanyeje mganga, naomba unisaidie. Nisaidie mimi nirudi kwa mume wangu tu. Nisaidie.
Usilalamike sana bibi, kwa sababu mimi nimeletwa duniani kwa ajili ya kusaidia watu wenye matatizo. Kwa hiyo hilo kwangu ni jambo dogo sana. Wao wamepika, mimi napakua. Hamna masiara hapa, dogo tu hilo. Kwa mumeo utarudi, chale tutafuta, mambo yote yatakwenda burudani, na pale wataondoka. Na uhakika nachokifanya ndoa shaka. Sasa kilichopo, kwa sababu kazi yako ni nzito na kubwa, inabidi tuzifute chale, alafu upate dawa nyingine ambazo za kukufanya wewe kukurudisha kwa mumeo. Kwa hiyo inabidi tumruhusu mwenzio aondoke, wewe unabaki hapa kwa ajili ya tiba. Bibi, wewe unaweza ukaenda, huyu mwenzio mwache hapa, kafika hapa nyumbani kwake, hakuna shaka yoyote. Yule bibi mwache nimshughulikie. Sasa bibi, sikiliza, wewe baki hapa, mimi naenda kukuchukulia dawa zako. Narudi muda sio mwingi, kwa sababu hazipo mbali. Tuje tuanze tiba. Sawa sawa bibi, eh? Haya.
Oya, tatu. Wewe tatu, ngoja kwanza hapo. Wewe unakwenda miguu mbio mbio tu basi. Mtoto unakwenda kama ndege Ulaya. Haya, lete habari.
We mzee naye vipi?
Wewe nimekuacha kule, nimekuachia mtu tena umemwacha unanifuata mimi vipi sasa?
Bibi, sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu wewe nimekupiga kwaju, alafu umemleta yule bonge bonge nyama nyama nono nono, naye nipige kwaju. Kwa hiyo nimekuja nipate uhakika kutoka kwako. Mimi sitaki nikuuzi wewe.
Uje mzee unachekesha. Mtu nimemleta mwenye, nataka ule mtu unifanyie kazi. Umpige kwaju kama ulivyonipiga mimi, umbidue, umweke hivi, umweke hivi, umlaze hivi, umlaze chali, ufanyeje? Nataka umpige kwaju kama ulivyonipiga mimi. Haiwezekani mimi nipige kwaju kwa ujinga wake. Si unanielewa?
Alafu umenichagulia bonge nyama nono nono. Kwaju. Leo. We.
Mzee wa ovyo, shote unachekelea. Kama nakuona hapo.
Alo. We. Niachie mimi. Leo atajua kama mbuzi anakula majani au anakula nyama ya kuchoma. Hey! Wewe. Nipe raha we. Sifanye masiara bwana. Mungu fundi. Pale watu ujue, nikwambie kitu bibi, watu wananunuliwa magari ya kifahari, watu wanajengewa majumba ya ghorofa, watu wanakatiwa tiketi, wanaenda Ulaya, nauli ya ndege hawaijui. Sasa nisikilize bibi, ngoja mimi niwahi nikawahi ile bonge nyama nyama nikampake pake dawa.
Hey.
Leo he,
Hey. Hapo hapo. Sasa basi, nataka leo umpige kwaju kama ulivyonipiga mimi. Nataka ateseke, apitie mateso kama nilivyoteseka mimi. Nadhani unanielewa.
na ulivyojua kunichagulia bonge nyama nyama. We. Ngoja nikawahi nikapake dawa kwaju. Wewe. Imeisha hiyo. Wacha niwahi. Salamu zao.
Aya, nenda nenda basi, nenda pale.
Salamu zao.
Nenda kanifanyie kazi.
Ngoja.
Huyu mzee ana mambo. Jamani, kama namuona anavyopitia mateso, kama namuona anavyosulubika. We, haiwezekani mimi nisulubike. Babu kajua kunitesa. Babu kajua kunisulubisha mpaka nikasikia chango linatetemeka. We, huyu mzee kazeeka mwili na sura. Lile sura lake lilivyokuwa baya basi likikuangalia pale. He, unatamani upige kelele, sema ndo kilanga nimekitafuta mwenyewe. We, kama nakuona unavyoteseka we mdada. He, na bado hiyo trailer picha kamili inakuja.
Shem, za saizi.
Shem, nilikuwa ndani lakini ghafla nikasikia nazi imevunjwa nje. Natoka nakuta kweli nazi imevunjwa. Shemeji, hii inawezekanaje?
Shemeji, yaani unavyoniona mimi hapa ndo natoka sokoni sasa hivi. Kwa unavyoniuliza habari za nazi kuvunjika mlangoni, nashindwa kukuelewa shemeji yangu.
Shemeji, nashindwa kuelewa kabisa. Yaani hivi kuna nini kinaendelea lakini? Kwa sababu
Udugu wangu vipi? Shogangu, kama unavyojua simu yangu hii ya mkopo bibiwe. Nimejilalia zangu nikakumbuka, kumbe nilikuwa na danga langu limeambia atanipigia simu nitumie hela. Kuangalia bibiwe simu limezima. Sasa basi kama simu yako shogangu inasalio kidogo, naomba nilipie hii simu. Nikishalipia humu kuna muamala na kurudishia lako ndugu wangu.
hivi wewe mbona huna heshima? Yaani unakuta watu tunazungumza mambo ya kifamilia, unakuja tu ghafla ghafla unaanza kuzungumza masuala ya mikopo mikopo mikopo, sina tusaidia nini? Kuwa na heshima basi. Unapokuta watu wanazungumza, afu hapa ni nyumbani kwa watu, unakuja unauliza nini kinaendelea, sio unazungumza zungumza tu.
Jamani, hii si nazi. Haya, saa 7 hii ya mchana na nazi milangoni jamani. Haya kweli mambo ya kifamilia. Jamani, na saa 7 hii nazi milangoni mnapasua. Shoga yangu, kwa heri.
Baadaye kweli ya mambo ya kifamilia. Unaona sasa mpaka nimesahau kama nilitokea huko. Baadaye udugu.
Shemeji, lakini hili halijaisha. Mimi naamini kutakuwa kuna mtu yuko nyuma ya hili. Hili swala nitalifuatilia mwanzo mpaka mwisho nilijue. Na nilikuwa siamini ushirikina, lakini kwa hili na kwa jinsi wanavyoendelea kufanya haya mambo, nitakula na huyu mtu sahani moja. Tutajuana, tutajuana upande wa pili. Halijaisha hili.
Sasa unalia nini Zawadi?
Yaani Tatu leo hiyo mganga kwa alichonifanyia mimi leo. Eti ananiambiaje? Eti kufuta chale, eti kufuta chale tu. Eti anachukua kabisa na nilo yake tena idumbukiza kwangu, ananiambia tu na anafuta chale. Mungu wangu sitaki kukumbuka je.
Kwa hiyo kachukua nanili yake kakuweka huko ndo dawa. Kwa hiyo kupa dawa nyingine yoyote kakufanyia hivyo tu.
Yaani dawa yake kachukua tu na niliu ile pale kapakaza pakaza afu tena kadumbukiza kwangu Tatu. Yaani wewe alafu sasa oi. Huyo mzee yaani usimwangalie tu vile kwamba kazeeka. Yaani Tatu hata ungekuwa wewe Tatu singeweza kuvumilia. Ukimwangalia tu yule mzee unamwona kama kazeeka, ila yule mzee Mungu Baba. Yule mzee ana mguu wa mtoto.
Toba. Jamani yule baba mimi mbona nilikuwa namwamini eh? Baba namuona mzee wa busara kabisa eh? Na mpaka tunampelekea hii kazi najua kabisa kazi atakufanyia vizuri. Kwenda kukufanyia kama hivyo. Huu si udhalilishaji jamani huu. Jamani baba mbaya yule. Mtu mzima anaonekana mtu na busara zake anaenda kufanyia kitendo kama hicho. Hai baba fisadi yule. Lakini shoga yangu. Pole udugu wangu. Sasa basi, yote 9, 10, nimeshuka bondeni leo kule. Nimekuta bonge la tifu naambiwa. Mumeo na mjengezi mwezio. Shoga yangu, mumeo kapasuliwa nazi katikati ya mlango jua la saa 7. Na anafanya kazi hiyo nani? Mjengezi mwezio. Mimi nilikuwa nakwambia kila siku, yule mdada sio mtu mzuri, dada yule anakugeuka kwa nini na mimi mbaya. Yaani leo ndo nimelishuhudia tifu na bwa mumeo anabwaka hivi. Mjengezi mwezio kakaa nakwambia kijuso kimemporomoka. Kakaa vile mchawi kafumaniwa na ungo chooni kadondoka. Nakwambia akinaona aibu na kile kisura chake kwa kidogo kidogo kapritoni. Fanya kama unaona udugu wangu. We, sio poa shogangu, lakini inawezekana vile mzee alivyokufanyia kuweka dawa huko, saa nyingine wao ndo majibu kwa sababu umefanya tu na huku tifu limeamka hiyo. Inawezekana hiyo ndo dawa. Mzee ana dawa kali yule.
Bwana unataka kunishauri Tatu, angalia sasa mbona unanicheka? Hamna lolote Tatu, Tatu unasema tu Tatu, lakini Tatu kilichonipata mimi leo sijai kukipata hata kwa manyuka. Tatu yule mzee ana vishindo, Mungu wangu we. Yaani Tatu yule mzee kajua kunigaragaza leo mimi yule mzee hajazeeka Tatu. Ah jamani, mimi sitaki kukumbuka kwanza. Ah mimi sitaki bana, mimi naondoka Tatu.
We subiri kwanza Zawadi. Hebu tulia kwanza, tuliza pressure, tuliza komwe. Upo udugu wangu, tulia kama vile unaoga. Tulia kwanza. Mimi nakwambia yule mzee hiyo dawa kakufanyia na mimi na hakika ndo majibu. Wewe umeona ilo tifu shoga yangu? Bonge la tifu. Mimi nahisi yule mjengezi mwenzio ndo anakuzunguka wewe. Kila nikikwambia wewe uniamini, lakini mimi nahisi ndio hivyo hivyo.
Tatu bana wewe achana nayo, lakini yule mzee aliponifanya fanya leo, Mungu wangu we. Yule mzee Mungu anamuona Tatu.
Sasa unaenda wapi? Ha? Unachochomea tena? Jamani makubwa. Hili limwili nikajua vishindo ataviweza. Kwanza kuniambia umwili wa bure ukazi haiwezi. Nimeweza mimi kimbaumbau. Jamani baba yule ana makubwa. Kwa hiyo inaonekana ukamfiligisa, kamgeuza geuza, kamgeuza geuza. We baba mitano tena. Jamani yule mganga kiboko. Kajua kuninyoshia huyu mtu. Alafu na mimi fisadi tena fisadi nali asidi wa roho za watu. Jamani nilivyomkata huyu dada eti nyamaza. Pole. Jamani ni kama vile ule mpango sijaupanga mimi.
Tatu, tatu, tatu. Nimekuita mara tatu kama jina lako. Huo umbea wako ndio uliosababisha ukanigombanisha mimi na mke wangu humu ndani. Mpaka hii leo sipo naye. Tatu, nakujua vizuri. Sasa wewe endelea na tabia zako za ajabu ajabu, upeleke umbea wako huko mtaani ugombanisha ndoa za watu. Sitaki kesi hapa nyumbani. Na kuona tu urafiki ulioanzisha na yule binti yule. Maana inaonekana sio bure. Tatu.
Eh.
Hapo hapo swala la wewe na mke wako kugombana ni nyinyi wenyewe. Labda mmechokana, mmeshindwana. Haya, niwagombanisha mimi mlivyotongozana ilikuwepo. Tuheshimiane.
Sawa. Sasa Tatu, unaweza ukanipisha, nataka niingize wifi yako ndani.
Hey, hilo ndo loliacha. Ungesema tu najizungusha sijui nini, sijui ufisadi, sijui. Alafu mimi mbona hizo tabia nishachaga, eh? Nimeacha kitambo sasa hivi mtoto watu swala tano, nimetulia zangu sinaga unafiki sasa hivi. Wewe ungesema tu achana na kuzunguka kote huko. Kwa sasa kwani mimi nikikapa nazulika nini?
Ah. Kwani wewe mtoto mdogo Tatu, baki hapo. Ujue wewe ni mtu mzima bwana Tatu, jiongeze. Ujue yeye anaweza kuogopa akikuona hapo.
Haya.
Haya hapo sawa, unafanya hivyo basi.
Kwa hiyo niende huku niende huku.
Ah, Tatu mambo gani? Sasa hilo swala kuniuliza mimi Tatu. Ah.
Haya, ngoja niende.
Sasa wewe Manyuka, yaani huko ulikotoka umetoa ngolimba zako huko, umekuja mpaka hapa kumuulizia Zawadi. Wewe mkeo si ulimwacha wewe?
Lakini shemeji, mimi mke wangu sijamwacha kwa talaka tatu. Nimemwacha kwa talaka moja. Naweza nikamrudia tu muda wowote. Alafu na kuhusiana na swala la kuja hapa, sina kuja kumwangalia nijue maendeleo yake, kwa sababu yule bado ni mke wangu shemeji.
Eti nakuja kumwangalia kujua maendeleo yake. Wewe wakati unaandika hizo talaka uliandika juu ya anga? Si ulikuwa umeandika na akili timamu, eh? Ukaonyesha wanaume wako kumtia aibu mdogo wangu. Leo hii eti unakuja hapa namuulizia Zawadi, sijui kimekwenda kimerudi. He, ama kweli we ni mento. Jamani. Ah, kuna watu wanapata wanaume ila mdogo wangu kapata kizaizai.
Shemeji, mimi naona hakuna haja ya kufikia huko kote. Mimi ni vyema tu ungeniambia ameenda wapi basi, kuliko kuanza kunishambulia. Mimi naona haipendezi.
Sasa ni hivi. Huyo mkeo alipoelekea mimi sijui. Yaani angekuwa ameniaga hapo sawa, lakini hapa alivyoondoka ndo kama hivyo ulivyokuja wewe ndo kaondoka na yeye hivyo hivyo. Bila taarifa.
Odi. Odi. Odi.
Ah, baby.
Oh, nimekumisi.
I miss you too.
Jamani. Huyu ndo ifi sasa.
Yeah, yes, ndo wifi yako.
Sasa hapo kakangu, hapo ndo umepata chombo, eh? Hiki chombo wewe fundi. Ah, sio kile chombo ulichokuja nacho jana. Ah, panda kwa kweli kakangu. Mwanamke haeleweki, eh? Mwanamke usiku tu nimemwona yupo vile, yani ningemwona mchana. Yaani yule kama hana UTI sugu basi anagonolia. Na kwambia mtu ana upele na kwambia hivi kaka hivi, ananisalimia anajikuna kama anakuangua vocha. Ah! Hey, hapana kwa kweli. Usinifinyie macho kwani ninachokiongea cha uongo kaka?